Na vile ulitoka mshimu, siku tena utakufa, utarudia tena wapi? Shimo. Na siku ulizaliwa haukutoka we peke mwa ile shimo, bali kutoshaka. Na pia kukurudisha hautarudia we peke. Difference takuwa tu moya. Siku ulizaliwa we njo ulilia, mais siku ya kukufa shi tutalia. Na unarudia pale.
Nous lisons dans Matthieu 26, le chapitre 26, versets 47 à 48. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ.
Endelea.
Comme il parlait encore, voici Judas, l'un des 12, arriva, et avec lui une foule nombreuse armée d'épées et de bâtons, envoyée par les principaux sacrificateurs et par les anciens du peuple. Celui qui les livrait leur avait donné ce signe. Celui que je baiserai, c'est lui, saisissez-le. Amen.
Amen. Nous pouvons nous asseoir en acclamant la parole de Dieu. Tuko tunazungumza juu ya milango 12 ya wana wa Israeli. Na tuligusa kiingilio jana cha mlango wa mwana mmoja. Yakobo alikuwa na watoto 12. Mwanamke asemwi, ule walimuita Dina. Na maisha ya kila mtoto ilikuwa inatokana na mlango aliozaliwa ndani. Mlango ni nafasi ya kuingia na kutoka. Mlango ndio inaonesha mwizi ni nani na mwenye haki ni nani. Mlango yenye mtu alitokea hako ndiye lazima arudilie pale. Tuligusa kile kitu. Lakini pia nikasema kuna milango ya baraka. Goma ina mlango wake kimwili na kiroho. Ndoa ina mlango wake kimwili na kiroho. Pesa ina mlango wake. Nikawapa mfano, Paulo anaambia watu kwamba ningelihitaji kuja kwenu, lakini bado milango inafungwa. Na kwa sababu milango inafungwa, muda haijafika. Hapa na Bukavu ni karibu sana. Hapa na Kigali ni karibu sana. Na kila siku wanafungua boda iko wazi. Lakini unaweza shindwa kwenda na pesa ziko mfuko kwa sababu milango bado haijafunguka. Kila unachokitafuta kina mlango wake. Lakini pia usisahau kwamba kuna mtu mlango. Ndio maana usiwe na shida. Mtu alikuvunja moyo, mtu alikukwaza, alafu ukue desi maisha. Kuna milango ya shetani maisha yako na kuna milango ya baraka. Gari inaweza kugonga, lakini ingine itakupeleka kwa hospitali. Sasa usiseme oh, Mr. wale watu tena juu ya mbele vilikatalaka. Ile ni gari ilikugongaka, ule bwana ni gari ilikugongaka. Kenye kilizamisha batu tu ni bato, lakini pia kilikia somba batu ni ingine bato ya kuwapeleka nchi kavu. Usiwe na watu karibu yako ambao ni milango ya shetani kwako. Tafuta kuwa na mlango wa mbinguni kwako. Uliza jirani, huko mlango ya nani kwangu? Muulize vizuri, wewe ni mlango wa nani? Yesu hamwezi mshika kama Yuda mlango haiko. Mlango wa kuingia Misri ilikuwa ni Yusufu. Ndio Israeli wameingilia Misri. Lakini mlango wa kutoka Misri ni Musa.
Ilibidi azaliwe. Na ili nikuoneshe kwamba kuna watu mlango. Wakati Mungu alihitaji kuua wana wazaliwa wa kwanza pale Misri, Mungu alishurutisha watu kwamba Waisraeli mpake damu kwa mlango. Malaika akifika kwenye mlango akiona damu atapita juu, hataua. Lakini kwa Misri halikuwa hawana consigne, ndio maana walikufa. Manake mzaliwa wa kwanza ni picha ya mlango. Wanapomwanga damu yule ya mlango ni kutabiri kwamba kuna kifo tayari hapa, kuna mauti tayari hapa. Waliona damu, hawakujua kwamba ni ya kondoo. Malaika akapita. Ndio maana si hatuwezi kufa tena, kwa sababu kuna kondoo yenye damu yake ilikuwa Goligota, mlango wa kuona uzima wa milele. Kwa hiyo hatuna wasiwasi tena ya kwenda kwenye moto. Unapata mtu wa kazi mnyumba, tafuta kujua ni milango gani unaleta kwako. Niliwafundisha kabla nisafiri, nikasema tatizo duniani ni kujua. Kujua ndio shida. Kuna vitu omo ukufe bila kujua. Siacha nilipatia mfano. Hapa nyinyi wote mko kama maelfu, mnatukaniwaka. Na ule munekala naye pale saa hii na kuibia secret. Aisha kusema. Mais pourquoi kuna cheka naye? Hauyue. Haujue, ndio maana mnacheka naye. Na Samuel mzee alikusemaka haki tu mtabia yake ya kusemana. Mesatu ya kutoka ukipata shindikana mwana kwambia ule mulikuwa naye njo mwenye aliniambia akaseme wewe njo mlozi wa papa. Na akanambia gisi kinywa yako inanukaka. Kesho mkiteingia mkanisa unaona naikala tena pasa, hey, pepo hautaniweza. Alishasema zamani, lakini ulikuwa na amani ya roho juu ufanye nini? Bibi yako anaweza kuwa infidèle mnyumba, anafanya kila kitu na haui wake mko yenu bien na mnazala. Siku utayua ndio utamwambia njabuka, simama. Ona ule mtoto wa Noa ambaye baba yake alikuwa anafanya zambi ya kunywa pombe akaacha utupu wazi. Kamua akalichungulia. Akaambia wenzao vya analewa. Kuona utupu ya baba yake haikukuwa njo zambi, haikukuwa njo laana. Juu kuna mtu anakia kalia mbiro mule, oh, nishachungulia utupu ya baba yangu. Mwache mamiza. Kama baba alifula mango mbele yako, wewe ulikuwa haupange chochote, unaona inakufanya we nini? Bale bashangaa balozi bale, oh, mimi nakufula. Angalia yeye mzuri, mwambie hutanifaa kitu. Utanifaa kitu gani shangaa? Malédiction sans cause iko nile. Mungu mafundisho moja haina msingi yoyote ile. Kuona utupu ya baba yake haikukuwa hata shida moya kwenda kuasosie wengine. Tunaelewana vizuri eh? Mkuye muone gisi vie iko. Njoo wakasema ndio tunayua analewa, tunayua havale, meshia hatuna droit ya kwenda kuona. Shie tuna préféré kupeleka koti kumugongo ili tufunike utupu yake. Alikamata koti paketia kumugongo. Ndio maana watu wengine wana avansaka kumbe baende fasi. Omo reculer juu ya baraka kuliko avancer juu ya laana. Mwenye alienda ona utupu alikuwa na avance, mais mwenye alikwenda funika utupu alikuwa na reculer na akafunika utupu ya baba yake. Dunia nzima ilikuwa na utupu kuanzia Adamu, bustani ya Edeni. Utukufu ilitoka, iliomba mmoja akamate msalaba itie kumgongo yake aipeleke Goligota ili afunike utupu yote ya dunia hii. Kuna mtu aseme amen. Katika maisha ya kiroho ukipenda kimya, usiweke milango karibu yako.
Kotu mtu mwa Jehova Nisi mwenye unaona unajifurahia yako, unampenda kake, ah, mama mzuri, papa mzuri. Jua ya kutanaka mwatakwambiaka vyake. Biko umu. Batu wenye Mungu alishaacha zamani, maisha ishabashinda zamani, kazi yao ni kuingia ma vie privée ya wengine. Banakwambia vitu kumutu mpaka unakosa raha, unasema bashindikana viko. Tatizo ulijua. Tukimchunguza Mungu sana, hatuwezi bakia kwa Mungu. Ni pale Mungu hata itikaka mwanadamu amujue. Mtu asipige kifua sema mimi najua Mungu. Ah ah. Yeye peke anakuambia mkiniona mtakufa. Unaweza lia mtoto miaka ya kutosha, wewe unalia mtoto miaka ya kutosha. Mwingine mtu anafunga uzazi anasema sitazalaka. Unaweza lia $500, Mungu nipe hata $500,000. Mwingine yuko anakamata $50,000 anaipatia mtu mwenye vifaa barabara. Na Mungu anabaki Mungu na utamfanya kitu. Weka mkono juu, sema Jehova unisaidie nisikutane na milango mibaya katika maisha yangu, nikutanishe na milango ya baraka ambayo itanisaidia. Nipe amen zaidi ya kawaida. Geukia voisin, mwambie mwalimu ataongea. Kuna mlango wa binadamu hapa, sijui nitaeleweka. Kuna mlango wa mwanadamu, lakini pia kuna mlango ya binadamu. Il y a des personnes portes, il y a aussi des portes pour les humains. Je m'explique. Apocalypse 3:20, Yesu anasema niko kumlango mimi napiga hodi. Mtu akisikia sauti yangu nitaingia na nitakula naye. Ni mlango wa roho ya mwanadamu. Sijaeleweka. Mnakumbuka fasi moya mu Biblia, mtu mmoja anaambia Yesu, niruhusu nikufuate. Yesu ndio alisema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Me anaambia huyu mtu, we hautanifuata. Mbweha wa nafasi ndani yako, renari iko nafasi, ndege wa nafasi ndani yako, lakini mwana wa Adam hana nafasi ya kutia kichwa. Na kuna mhubiri anasimama kwa madhabahu anasema, na Yesu hakuwa nafasi ya kulala. Yesu alikuwa na nyumba yake fasi inaitwa Kapernaum. Mnaiwaka vipi? Alikuwa na nyumba yake Yesu pale Kapernaum. Wakati walimkatala Nazareti, Yesu akafanya makao yake Kapernaum. Isitoshe, kwenye alikuwa anajisikia nyumba yenye angejisikia kulala Yesu, hakuna mwangemwambia usilale hapa. Kwabo Lazaro ilikuwa kwake. So usiwaze Yesu na ibovu. Tena yeye peke anapiga kifua anasema na nyumbani mwa Baba muna makao. Alafu mhubiri mmoja anakuambia Yesu alikuwa hana nafasi ya kutia kichwa. Yesu aliangalia roho ya huyu mtu, akaona katika chumba cha roho mbweha wa nafasi. Mbweha ni manabii wa uongo, ndege wa nafasi ni picha ya shetani ambaye alikuja kamata mbegu. Lakini mimi mwana wa Adamu siyakuwa nafasi ndani yako, ndio maana uweze nifuata. Ndio maana ya kusema mbweha wa nafasi, ndege wa nafasi, lakini mie sina. Maana hivi ya Mungu hawezi mfuata kama hayakuwa nafasi ndani yako wewe. Tunaelewana vizuri? Na ili awe nafasi ndani yako, fungua milango aingie ndani yako, tosha makonflikt. Kumbuka fasi mwana anasema nyinyi msiwe kama wanafiki wa Farisayo wanavyoomba. Mnapoomba msisimame makanisani, msiende barabarani, muingie kwa chumba cha ndani. Na mkishaingia kwa chumba cha ndani, mfanye vitu viwili: mfunge milango.
Alafu mumuombe baba yenu aliye kwa siri, atawasikia nyinyi. Sasa na wewe ukisikia andiko vizuri kwa akili zako unasema, kumbe kuombea njia haiwezekane, kumbe kuombea mkanisa haiwezekane, nikuwa naingia mchumba cha ndani. Sasa kama uko milimani, Yesu tu anatasema unapoanza maombi toka mubitu ya nje nje venye havina kazi, ingia mprofondeur, funga milango ya zambi, funga milango ambayo inaweza penya ndani ya maisha yako. Paske ukiendelea kuomba na milango ingali wazi, adui atakupika. Geukia voisin mwambie funga milango, ukiomba funga milango. Na unaonaka huko kwenu juu hamuye maandiko saa ya prière. Funga kwa pale, funga kwa pale. Funga kwa pale, funga pale. Haiko pale njoo ufunge. Funga ile kinywa yako ya kusema mabaya. Nilikomalia mfamii Katoliki na ule baba sasa alikuwa anaomba chapelet, alikuwa anaomba na yeye unatukanana. Na kuamkia Maria umejaliwa. Ukipita tu anakuambia pumbafu. Ukizunguruka tu anakuambia ona kichwa yake sa mtungi. Ona ni nawe mbarikiwa kuliko wanawake. Ukicheka se unacheka na nani haramu? Unaona prière moja yenye mtu afunge milango. Na wewe uko prière ya 40 jours sikatale, me milango yote iko. Njo mnaambiaka mtu ase usinioneshe niko mu maombi, na unapiga hapa. Usinionee, mimi nizaache hii maombi na kuonesha. Njo utaomba miaka ya kutosha, lakini hautapata chochote kwa sababu you pray but the door is very open. Ukitaka kuomba funga milango. Mlango ni pale ulipoingilia kutoka mbinguni kisha ukaingia kudunia. Kuko mlango. Okay, sasa unaingia Goma, sasa vile wandugu walikia leo kutoka Lubumbashi wakafikia Bukavu, wanafika hapa. Porte yabo kimwili ni por njo waliingilia yako. Meju waingie Goma, porte yabo kiroho ni Simba. Donc si ni bongo. Na ukiingia mporte ya kabambi, maporte yote ya kidogo inafungukaka yenyewe, paske porte yenyewe uliingilia ni porte ya na juu ingie mwa hii dunia, ile familia yako, ule tate yako, baba yako, shangazi yako, mama yako mzazi, njoo mlango. Okay, acha niingie mprofondeur, itakusumbua kidogo. Mtu alitoka mshimu. Nilisema jana, ulitoka mshimu. Mnakumbuka? Mshimu mu français haiko mubaya, vagin ya mama yako ni shimu, na ukutoka we peke mwa ile shimu. Kuna watu walikutoshaka, ulitosha kwanza kichwa. Biblia inakonfirme inaita shimu, Mezali inaita shimu ndefu. Mwili wa mwanamke ni shimu ndefu. Hakuna mwanaume mwasha kuambia sema mimi nafika mwisho. Na iko ndefu. Na vile ulitoka mshimu, siku tena utakufa, utarudia tena wapi? Shimu. Na siku ulizaliwa haukutoka we peke mwa ile shimu, bali kutoshaka. Na pia kukurudisha hautarudia we peke. Difference takuwa tu moya. Siku ulizaliwa we ndio ulilia, mais siku ya kukufa shi tutalia. Na unarudia pale. Juu nikuoneshe kama ni porte. Mama yako iko deja dévierge. Mama yako deja aishazala wengine. Mais juu utoke, il faut kolo ifunguke. Parce que c'est une porte. Sieleweke hapo. Geukia voisin mwambie vieni mwalimu. Ukisha tutoka pale, hata babako achezecheze pale, ile mlango inafaka nini? Ile mlango inafungwa hata uko kwenye abade. Ni mlango.
Sasa mabaya yenye tate yako alifanyaka, shangazi yako alifanya, bajukuu yako, yote inakungoyaka kumlango. Sasa unatoka mtumbu ya mama yako inakungoya. Kama mama yako iko na deni ya kulipa nyumba na unazaliwa kesho, sasa nafukuza mama yako na weye. We hauna deni yoyote, lakini ya mama yako ilikungoya wapi? Mnaona kisi mko mnasufiri, mnakuwa ba miali miali na watu, kumbe shida yenu ilianzia kule kumlango kwenye wewe ulizaliwa. Shi tulikomala mu manjala, tunakomala mu miogo kapapa. Mtoto wangu miko ananiambia njala njoo nini? Mimi naambia unasema ungejua jinsi sisi tulizaliwa. Kwa nini sisi tumezaliwa munjaa? Wazazi wetu walituachia njala kumilango. Hao watoto tunaowazaa tunawatayarishia maziwa kumulango, njo tofauti kidogo. Unaweza kosa ndoa, unakosa kazi, unakosa heshima. Tatizo haiko weye, mlango uliozaliwa. Mimba iko mtumbu, mama iko natukanana, aone wanatukana, aone wanatukana, mtoto anatoka mtumbu shindikana. Unamkwala kwa mkanisa na kushimamia ndakuua mie. Sasa mkutaniwa mkanisa alikuwa anasikia matusi kutoka wapi? Mtumbu. Mama mlevi wa kanyanga anakunywa lutuku, mimba iko mtumbu, mtoto anazaliwa hata ya kunywaka pombe. Ukiona sura mzalendo, mtoto yuko hivi sasa huyu mtoto mbona yuko saa ni kiongozi wa FARDC huyu wala ni jeshi? Alitoka ndani ya tumbu ya mama yake, kumlango kuko kanyanga. Ndio pale usishtuke fie barabara, mrefu, mnene, mfupi, vitu gani? Taka sana kujua alitoka kumlango gani. Na hii mlango haijua innocent, itakufata tu. Nilianza tribi moya jana nikasema juu ya Juda. Juda ni mtoto wa nne wa Jacob. Maana ya Juda, action de grâce. Yuda maana yake kurendre grâce kwa Mungu. C'est une très bonne signification. Juda, c'est la louange. C'est un jeune lion. Juda. Yeye ndio alikuwa na bergerie yote ya Israeli. Kumlango ya Juda kuna mambo zaidi ya tano. Ya kwanza utaremarke mtribi ya Juda walikuwa wachungaji wa kondoo. Jambo la kwanza, Genèse 38 na expliqué kondoo zikipata shida walikuwa kata manyoya ya kondoo ni Juda. Cha pili, mjamaa ya Juda mlikuwa louange, kusifiwa. Ya tatu mlikuwa fimbo ya ufalme mjamaa ya Yuda. Me akaseme mambo mabaya, akapanda busharati. Yuda akalala na bibi ya mtoto wake, akaweka semence. Haiko inceste, iko abomination. Sijui nitaexplique vizuri kesho. Jambo la pili, Yuda ikaonekana ni mpenda pesa sana. Mwenye alifanya shauri ya kuhusisha Joseph, nilisema ni nani? Yuda akakatala tusimuue, munipe franka. Yuda ndio anaambia Bariben, munipe pesa. Mwenye anaiba wakati ya Josue pale Yeriko haiko mwingine, Akan mwana wa Karmi wa jamaa ya Yuda, njo mwenye anaiba. Banamchoma mule mudesert, banamlunguza na jamaa yake yote. Biblia inaexplique bien kama alikuwa wa tribu ya Yuda. Daudi anazaliwa mjamaa ya Yuda, mtu mwenye iko na sifa, Lakini juu iko na kamba ya bwizi, Daudi anaenda iba mikate ya meza ya Bwana mkanisa. L'homme selon le cœur de Dieu. Mwizi wa mikate anaiba bibi ya watu. Daudi. Yesu anakia zaliwa mumulango ya nani? Ya Yuda. Mko hapa? Il s'appelle comment? Le lion de la tribu de Juda. Donc il était de la porte de sana zaliwa mumulango ya Yuda. Cha kwanza kilimsubiri kumlango. Ule Yesu mwe mnaona ni mfalme, lakini pamoja na ufalme, kwa sababu ni wa jamaa ya Yuda, anapaswa zaliwa kwa makondoo. Juu ni mchungaji wa kondoo. Mjamaa ya Yuda ifo kwa mchungaji wa nini? Alizaliwa wapi? Unafikiri que c'était une prophétie azaliwe pale? La prophétie était seulement que Yesu atazaliwa Bethlehem. Mais bakutuambia atazaliwa wapi? Ye ule makondoo, ye ule Yesu anachomoka makondoo. Na yeye peke anakia akasema, mimi mnaona hapa ni mchungaji wa kondoo. Sawa. Kwa sababu mjamaa ya Yuda ile mnasikiaka muko ufalme, Yesu anaitwa mfalme wa wafalme. Lakini juu mjamaa ya Yuda muko louange na adoration. Saa ataingia Jerusalem, watu watasifu, wataabudu na watamuita Yesu, watasema Hosana mwana wa Daudi mbarikiwa, parce que dans la tribu de Juda il y a la louange. Mais Yesu innocent, vile mjamaa ya Yuda muko wizi, Yesu hataiba, mais siku atakufa batamtundika na bamwizi. Mwizi umoya huku, mwingine huku. Pourquoi asitundikiwe yeye peke? Juu kila mtu atapita tu pale. Ase naye ni mwizi tu vraiment. Ah. Njoo maana tulisema tu hivi, aye mtu mzima hatumikaki na anakuwa na franga. Haiko mwizi, lakini ile milango ya wizi. Unaweza mkanisa baraga haujue. Hauyafaka mbaraga. Zambi ushaifanya mwingine alifanyaka. Mimi kuvalisha kashi. Usimwone kuna dunda vile, he kahaba manake biroboto. Unatafuta ile ukahaba, unaona sina hayo. Maana ya kahaba haiko mtu alifanya mapenzi kimapenzi. Kahaba ni mtu mwenye aliuzisha mwili kwa pesa. Unasikia maana ya kahaba? Kahaba ni wale wanajianika mbarabara na torch na anatia taarifa hapa. Njo kahaba, ni kazi kwake. Hana mapenzi muyeye, yeye bamupe zake anawe bana kuvalisha jina ule mama tu ni mulozi, ule papa ni mulozi. Wewe watu unaangalia mbona hata dawa ya kivubu sijui inaweza toka wapi bulozi. Kule kumlango kwenye ulizaliwaka kuko marque ya sorcellerie. Mpaka leo kuna watu wanaitaka Yesu kahaba, mpaka sai anamuita kahaba, wanasema huyu na Maria Magdalena baachanake na Maria Magdalena ya kuzalaka huyu sispe. Yesu alikufa shasti. Ule papa mnasikiaka haiko mwenye zambi kama sisi. Chaste, mwili yake haikuonaka mwanamke wowote isipokuwa tu dunia iko mubaya. Hii vitu vya kusema oh, chunga ushuhuda, chunga ushuhuda. Ah, hakuna kuchunga ushuhuda. Unaweza ichunga shamba na idubula watu. Alichunga kiungo yake ya uzazi mbele ya ufa, akamfungula vyote na kalesu akasema muone.
Ushuhuda mwenyewe anaichungaka ni Mungu tu. Batu wakipenda kukuchafula, batakuchafula. Nilisema kidogo TikTok nikasema utakutana na watu ambao wanajua maisha yako kukushinda wewe. Bana kuyua kukushinda, wanaweza kuexplikia na kuambia uko mlozi itika. Ushalia murenyo. Usambe na mtu mwiko na mapreuve. Anakuvalisha, anakuvalisha. Surtout wanamke nyie. Mungu kama alibaumbaka. Mungu atutie nguvu. Niliona imuru mwanamke anaweza lota bwana yake iko na mwanamke mwingine na anamlamusha. Jean lamuka. Mungu aniambiake bongo mie huyu. Na lote uko na mwanamke mmoja hivi ni nani? Bwana anasema wewe ndio unalota. Lala tena verifie bien. Sama Mungu anabaonaka na anashangalaka. Mko viumbe vya hatari sana ninyi ambao mliongea na nyoka bila kukufa. Epi ona kitu inanishangaza wanamke wanaona sasa ni prophetess ya nguvu manake. Ase mi akili yangu ndanganyake. Ikala chini. Mungu anabaki Mungu. Usishangale kutungiwa luneno. Dunia inaweza kutungia neno. Mapasteri mama walikuwa wanaitana, mwana anielezea sasa unajua Apôtre Gabriel asa mimi namjua sasa Apôtre alikuwa na Mungu zamani me. Imagine anaingia hapo anakuwa ya nguvu. Mzake anamwambia sasa magie yase kanisa pata pale mtu aijengi. Unafikiri ni nini? Si ni magie. Mzake akamwambia sasa magie ya kujengea Mungu. Pourquoi angejenga hata loge moya hivi? Discussion inaanza pale. Discussion. Ule pasteur mwana aliokoka kipande kofi mwenzake. Koko batumishi ya Mungu wenye mikono ingali na nguvu. Mi ule papa nishapata ma revelation zake za mingi, hawezi niambia vile kofi. Mwa nafanya discussion, siyue magie nafananaka namna gani na kama mimi naijua nikufie kwa hii madhabahu. Me watu wanasema magie. Huyu mtu anaweza hubiri akosake maneno. Ah, tumeone sawa. Donc dunia iko tuna besoin mubakie sawa sawa. Njo mwe nilibambia après kama miezi ngapi anakia mbiro peke ashapigiwa kofi, anakia na $50. Nilikuwa na kushakia uko na majime. Mungu aliniambia unakuwa nani? Kamata hii sadaka. Watu wanaweza kuvalisha vitu vyenye wewe hujui. Hata na nyie huu mko tu watu wananishakiaka, mimi nabayua nyie. Ba tunaishi na watu wenye watu comprendre. Ah, et puis hakuna mtu mbaya sana unaishi naye hayakuaminiaka. Anaweza kuwa influence na watu ya nje. Wende tu nje na wewe. Ni ole kutumikia Mungu na dawa, na ni ole kusema mtu yuko na dawa na hana hayo. Hautasamehewa. Nilikuwa na kawaida kuvala kakoti kangu ka hivi ka zamani sana, niko nahubiri, nikifuata mkono watu wanaanguka. Mtu anasema ah, mwa ile koti. Ndio mnakuwa ile nguvu. Nikaacha ile koti nikakia siku moja nikahubiri watu wanajazwa wanaanguka, sema mama alichange dawa. Kuko tu nishafika mnivo ya kuwaza hata shetani naye kuko mabongo wanamsemeaka. Tukimpatia microphone. Mimi nilikuwa nafikiri zamani kila kitu wanasema kwa shetani ni kweli. Mimi nasikia tu mtu anakuambia shetani aliniiba zamu, ulikuwa na zamu. Ulikuwa na zamu. Zamu haukwake naye, hauyamuonaka, ni bali kuiba haya. Nilikuwa nashtuka tu shetani akanipatia pombe nikakunywa. Ataambia Mungu niko na mikono. Nilimpatia unamna gani? Geukia voisin mwambie acha kujitetea voisin, acha. Acha dunia inaweza ongea ke. Ingikuwa mimi nachangaka Mungu na ile vitu ya uchafu, Mungu mnasema kama hii kanisa haiwezi kuwa hivi. Kama jina yangu haiwezi tembea dunia mzima.
Mimi ni mnaziri wa Mungu aliye hai, na hakuna mtu ana nguvu ya kunizimisha. Juu mimi nilikwambia siko ampoule, mie interrupteur haiko hapa. Mimi niko étoile, wende mbinguni kule njoo uzimishe kama utarudia. Mungu alinichagua na akafanya agano na mimi. Tunaelewana? Huu papa hainza kuwa mnazini natomboka. Wewe utombokaki. Ndio nyinyi mnapenda mazambi zenu tu, ni nyinyi ndio mtazifanya. Mimi siwezi tomboka. Ndio maana nguvu ya wokovu ni kujijua. Dunia inaweza kupagala maprobleme mpaka unaikala chini unajiuliza hii binatoka wapi? Na usishangale kuona mwenye akuyue bien ndio mwana kuyua bien. Ndio meko na expliquer watu na nasema ngoja niwaambie mwanzo mpaka mwisho. Mungu atutie nguvu. Kiokea voisin mwambie shida ni mlango. Shi tulikomala mafamilia yenye chakula ni bure. Unaweza ita kila mtu akikula kwenu. Na wakati nakuwa mtu mkubwa siwezi ima mtu chakula. Basi kumlango ya kwetu buchoyo haikukuaka. Na huko mafamia ulikuwa unafika ndani biko wanasonga ile mai yauki ya kunawa. Unaolewa na bwana wa vile, unaoa mwanamke wa vile. Shida ni mlango. Kuko wanamke unafika kwao kunyumba, po ya mtoto alifanyia mchoo kubwa iko kumlango inakauka. Anafanya mikoyo anaitia chini ya kitanda pale, inafanya hii ni semaine. Paka inaganda inageuka oki. Sasa mo angali mkanisa na nyoroka, mirundi yote inaonekana. Ukisha kifikisha munyumba kinakuwa sasa kiperi noe. Makanzu superman wa mwanamke ataruka. Shida haiko mbili. Mlango. Basi kuko mtoto mwenye anazaliwaka mjamaa na komala, hawezi anza ongea kama ya rense. Anakuambia ndapashwa rense kwa siwezi ongea na mtu na si rense. Mimi huko naangalia mama yeye peke ya rense anakuambia nipe bazoka. Sanda kula upe kitashitakatisha kule. Mtoto anakomala vile paske mlango yenye alitoka amo iko mbaya. Hii mlango yenye Yuda alizaliwa ako, Iskarioti ndio jina yake, garçon wa Jerusalem, mtu mwenye alisoma ekonomi, garçon alikuwa na maîtriser calcul ya kila kitu, anaweza angalia parfait, anasema hii ni ya combien. Yesu anasema huyu garçon ni mwaminifu. Murenyo ya Yesu kila mtu alikuwa anaongea, na wa kwanza alikuwa anaongea mbote ni Petro, ndio alikuwa kifuafua. Deba ikitamkoroga natia mkono yule. Chef, tunaweza kufuata shimo lakini huko mtoto kwa miaka. Na usikuwe nawaza kama hatuna vya kufanya. Shibe tuliacha vyote. Tutapata nini? Ndio maana kanisa ya kuendelea mko wake marenyo. Sio nyinyi wote pale kishi mnekala na vitambala sawa ninja. Mko na vya kuniambia. Tuifatu renyo hapa. Tia mkono yule sema sasa. Bo papa usinisikie mbaya. Sasa unapatia korale moja nyimbo mbili. Unapatia ingine moya. Manake shia tuyo imba. Mimi najua ile. Sasa mimi naona tu nasema twende mbinguni. Memurenyo yote yenye Yesu alifanya na mitume, mwenye hakuongeaka A wala B, Yuda. Attention na mtu mwenye aongee atatenda. Mtu mwenye aongee. Sa Yesu yuko nasema sema pale, oh moyo atanitoa. Petro kamuluma. Una Yesu alikuwa anaongea na mafumbo, iko samko tu 5 personnes kisha unasema se bo moyo kwenye atanitoa hapa. Mwenye mimi nachovaka naye fasi moja. Petro akaona vile ni madharau.
Usa vile mnaikala sasa telefone napotea sema mwiko nao tu ni mwako nyi. Mtu wa Israeli anasema sasa nani sasa sema haya. Njoo Petro. Me Yuda yeye akusemaka. Yuda yeye anasikia somo atanitoa. Iko tunasema mroa si haiko wawili. Ule umoja matakutoa. Biko na Yesu banaongea banacheka, wanaangalia mduza pote umoja haiko. Mwenye haiko ni nani? Kesie. Alianza ile buli ya kuisha Yesu zamani, usifikira si ni vitu ya maini semaine. Banasema selon histoire de la Bible ilikuwa pendant 3 mois ya kope. Anaendaka anarudia tena kwa Yesu. Hey, mko hapa kazi ya Mungu inaendelea. Hange na mtu mwana kukwepa kwepaka. Mko naye mkanisa tena kwa ministeri magharibi. Kesho yake tena mkachumba kama maombi kengine magharibi. Utanihusisha mwa hii miaka ningali mdogo. Fanya hange na mtu mwenye hawezi contrôler. Unajua mwanamke mwanapenda infidelité hapendake contrôle. Anakwambiaka kwa na confiance na mimi, confiance. Deja uje kama hakuna kitu. Bakaanza madiscussion kule ya malar, bakapatana bei. Franga yenye Yuda anauzisha Yesu nishakwambia haiko $30, haiko $300. Inapaswa kuwa leo plus ya 300,000. Yesu alikuwa entreprise. Juu nasikia bahubiri mwa makanisa kuzeka ase anapana bwana wake kwa mali madogo madogo. Ile pesa pake inaenda uza maparcel, fasi ya kuzikia watu ilikuwa madogo. Yuda alipiga kalkili akasema hapana, ndamuuzisha selo miaka yake vile iko ma 30 ans. Ndapiga lare paka ataona. Nyinyi mnafikiri mwenye anakupatiaka sumu ni nani? Si mwana kuzoea tu. Mwenye anaambia ba mwizi kalea mwako ni nani? Aba mwizi wanaingia Goma si wanakuambia tu bien si ulipata franga leo. Paka unasema ni nabii mwizi ni nani? Hapana, unaishi na rafiki ya mwizi. Unaambia pour que mtu nilisema atoke mniveau ya kuiba sadaka. Je vous na komalaka. Ah, sijui kama mnanielewa hapo. Kama mtu atosheke, unakuya leo mimi nakupatia $100. Unakia kesho nakupatia $200. Kesho unaniiba, kesho yake unaniiba. Mwisho hautaniiba pesa, utaniiba mii. Utawaza ukiniua wewe utabakia na hii kanisa. Nikikufa mnaweza bakia jangwa mwa hii kanisa. Mnabakia tu sama pondo. Ni mfano mimi nakwambia, tosha ile projet mkichwa. Mimi nina maisha marefu mwa hii kazi ya Mungu. Na aba watu wenye banakuuzishaka, banakuchunguzaka sana. Alivala bien, alitoshe makuta. Hata mtu asemake meimoya. Mtu yuko nakufuatilia, anaangalia telefoni yako mkasa. Telefoni macho tatu. Uluzia hii wapi? Atakuua. Jifunze kuishi na watu bila kufuatana na maisha yao. Unaweza na mtu na gari barabara, kumbe haiko yake. Ni shoferi aliazima. Mimi unazunguruka tu, aliuza gari, aliuza gari, mobembo, mobembo. Ndio maana leo kunasikia viwerewere, mtu anakuwa homosexuel. Niambie mwanaume mzima mwenye anaweza pana vikalio. Toke mi singi kwaka president kama nitaua sana. Mwanamke mzima mwenye anaweza taka alale na mwingine mwanamke. Mnaangaliana tu vizuri, hamuna robine, nyinyi wote ni mambegeti. Sasa mtaalisha mai namna gani? Na ile vitu vinasumbua watu. Shetani anaongezea ujanja, machukizo. Zipo zambi zenye hata Mungu kusamea anashindwa kwa watu, anaangalia sasa hii haiko zambi, hii haiandikwe mazambi.
Aende tu alungule kule juu. Basi Mungu aliitwa kusamehe njo zambi. Mimi anaangalia hii moya na dépasser zambi. Mungu anasema boy hii moya hii aongee na shetani. Na hii inatoka kwenye mlango. Ndio maana nishaheshimia wana uchungaji ambao Mungu anawaita kwa roho na kweli, ni watu wa kuheshimia. Tunachunga milango mingi. Umu mlango ya usutwa, mlango ya ulozi, mlango ya kusemana, milango trop. Na ile yote ni stress. Heureusement Mungu alituita na vichwa ngali na kaza. Salimia 5 personnes, mwambie ulitoka kwa mlango gani? Muulize vizuri, ulitoka kwa mlango gani? 5 personnes. Where are you coming from? Est-ce que mko hapo? Nifungie kwa hii somo ambayo itatusaidia. Wanaposema unapoingia ndani ya maombi funga milango, Mungu anataka kuoneshe kwamba unapofanya maombi angalia mlango uliozaliwa pale. Isikureklame. Isikukokote. Ça ne sert à rien ulikuwa mpagani, mlevi mpagani, mbaraga mpagani, mchawi mpagani, tena unakuwa Mkristo, mlevi, mbaraga, mchawi, ulichange kitu gani? Milango iko wazi. Ukishakuwa ndani ya Yesu, ulishaokoka, unamjua Yesu, uko unajiacha wazi kwa Yesu. Uko unamwambia Yesu, hii maisha siitaki, hii maisha ni ya mubaya. Okay, nipatie example. Mimi na wewe mwa hii Goma hatukutoka kwa milango moja. Tuko pamoja? Sasa ya kutoka hapo utarudia wapi? Utarudia kwenye ulitoka. Na mimi nitarudia kwenye nilitoka. Na kiroho hatukutoka kwa milango moja. Njoo utaangalia kwa mwingine batu sashie, unaweza angalia mfamie yangu atuye bulevi. Kumbe tu hatujue mfamie. Sasa wewe unaona ukisikia tu primusi inapita, mapu unaipandisha. Kwa suma. Hapana, hii moya hii. Sasa mimi nikiona primusi sasa naona mavi. Tunapatana vizuri. Parce que mimi kumlango yangu hakuna. Ulitoka mlango ya kupigana mangumi. Kuna kwamba nyumba za vile. Ukipiga tu petit frère. Ya na bashanga na makola na malungo. Wanakuambia si hatuogope komba. She tukianza hapa haiwezi isha. Na wewe unaokoka unaingia mkanisa, shemasi tu akikuonya, unamfanyia ngumi hivi, unaambia saa ya kutoka. Ilitoka wapi? Kuko banamuke bali aliapprendre kuheshimia nyumba. Mama yake alipigwa, mama yake alitemewa mate, mama yake aliona vya kila aina, na alivumilia nyumba. Wewe unasema mateso uliipata. Kala chini. Kwa wenzako wanamke hawezi kuelezea na kwambia huyu bwanangu njoo alinipagalaka hii fer à repasser kumgongo huku na inawaka moto. Unaona hii alama hii ni alama ya Maurice. Na iko naye. Na saa hii iko herezi. Mais wewe unakia mdunia na uko na maprincipe zako. Mi, hey, mama hey. Bwana akipima, Mungu atakutanisha na mtu mmoja hivi mfupi wa mwanaume, atakurudisha kumstari. Na anasema mtumishi wa Mungu Ayubu ase, kila nilichokikataa ni kile kilichonifuata. Maisha acha kupiga kifua mie mie mie. Hauyaonaka kitu mwa hii dunia. Pasteur mwana anaokoka, garçon mwana alikuwa tu mpagani anaokoka anakuwa pasteur, alikuwa karateka.
Nishawashuhudia, tuko natoka naye mkanisa, matope ya Bukavu, pantalo yake ya mweupe, garçon moi, huyu pasteur orgueilleux, unaona huyu jamaa ni orgueilleux kabisa. Unafa sentir que huyu type tellement alikuwa mrefu géant. Sasa anafahamu mkono hata hivi mkanisa, unaweza msalimia kupatia vidole mbili. Unamsalimia bila kupatia vidole mbili. Garçon moya anamkanyaga, anampagala matope hivi, ile matope ya Bukavu. Puf, anamwangalia. Na nilikuwa nainamia ananiangalia. Anaambia GP. Naambia tipe kwa. Acha, acha. Acha usifanye kitu. Na ule mwenye alimkanyaga anamwambia sogea. Kuko watu huku nje. Kwa mtu mwenyewe yeye aogope kufa. Anamwambia sogea nikuoneshe. Na kusogeako. Ile mami mi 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 nishapanga maisha yako, acha ile. Kala chini. Mwenyeko yule ashie bote ni Yesu. 80% yetu hapa inaishi penye haikupangaka. Haukupangaka kitu unakiishi. Na ile nyumba unaishi amekosa kesi, mulipangaka. Mulipangaka. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho wala ya kimwili, acha Mungu akuwe maître wako. Yeye ndio aongoze maisha yako. Na unaanza combattre milango. Pale tukwambia tuko na enseignement juu ya milango, toka kunyumba. Kio mwambie Mungu, sitaki nirudie kwenye nilitokeaka. Nifungulie milango ingine. Na mwatafika mwisho ya hii 40 jours. Amini wala usiamini, kuko mlango Mungu atafungua. Ulitoka mlango ya pauvreté, unarudilia mu ya richesse. Mufamie ya batu moya ba ovyo. Doksi aliimba Dona Mwanza, mtumishi wa Mungu, anasema shibo lulokotaka. Shi tulikuwa tumérite. Mungu anakutosha fasi kwenye wenjo unakuwa échantillon ya neema ya Mungu. Na Mungu aifanye kwako. Que Dieu vous bénisse.